Natacha la bamba la noma, walai moyo wangu na utesa. Natacha la bamba la noma, walai moyo wangu na utesa. Ni mimi Sami boy, nataka nije kuwa kama wewe. Akanisaidia ni hela, mimi sijui hela gisi iliendaga na sikuionaga yani.
Haikufikiaga.
Haikunifikiaga.
Ni Dj Mario pamoja na Rajo ndio alikuja kutafuta nyumbani.
Mimi singifanya hivyo, niache inabidi sasa niende kuvimbia habari sasa niseme ili hata ye sister akiniona dada Natacha huko akiviona fika, ah, kumbe huyo kijana yani hakupata msaada wake na inabidi avione.
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribisha kufuata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. Nyuma ya kamera unaye mwanangu Juma Cristiano, ndiye ambaye anayekupa vitu vikali na mambo mengine ambayo unayaona kwenye interview. Bana, leo hii hapa nina exclusive interview. Ni mmoja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu na kuvijua. Unajua zulma ni kitu kibaya, zulma sio kitu kizuri, ni kitu ambacho kinakwamisha baadhi ya watu wengi. Mtu ametoa msaada, unashindwa kufika kwa wale ambao ni walengwa na wahusika, inakuwa kidogo haipendezi. Bana, mimi nina mwamba ambaye ana historia kidogo ni ndefu, nitakurudisha nyuma kidogo. Kipindi cha Natacha anafanya kolabo na Fally Ipupa, kipindi hicho mpaka leo hii nadhani kuna muda mrefu ambao sasa hivi umepita, lakini nitakurudisha kwa sababu kuna story ambayo inahusiana na huu mwamba na huyo wimbo pamoja na Natacha mwenyewe na huyu mwamba ambao mnamuona hapa karibu yangu. Bana, mambo vipi?
Safi brother.
Upo poa?
Nipo fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Sami Baby.
Sami.
Baby.
Unaimba?
Ya, naimba, mimi ni msanii.
Msanii kabisa.
Ya.
Hebu nithibitishie kwa kuimba nisikie kama kweli unaimba au unazingua.
Ya. Natacha la bamba la noma, walai moyo wangu na utesa. Natacha la bamba la noma, walai moyo wangu na utesa. Ni mimi Sami boy, nataka nije kuwa kama wewe. Ya.
Kwa hiyo ni moja kati ya nyimbo ambayo ulimwimbia Natacha. Huna nyimbo nyingine ambayo tofauti na hii hapa?
Niko nayo.
Hebu nipe kidogo nisikie.
Oh my sweetie baby, umenifanya niwe crazy mwenzio, unavyo ni peti peti, kamoyo kanadunda du, my baby pale unaponipa tu, umenifanya niwe rijale rijale rijale.
Okay. Naam, Sam, nadhani wewe ni moja kati ya watu ambao tulinitafuta baada ya kuniambia story yako kuhusiana na Natacha. Ni moja kati ya artist ambao alikubali kazi yako kisha baadaye akatamani kukusaidia, lakini watu ambao walihusika kwa namna moja ama nyingine katika kukutafuta ili uweze msaada uweze kufika kwako, ndio kidogo hamkupatana, yani mlikosana tuseme kwa maneno mengine. Hebu nataka ni fahamu zaidi historia ya wewe mpaka kuja kuimba wimbo ambao ulikuwa unamzungumzia Natacha, na ishapita muda mrefu, lakini na ilikuwaje tukio limetokea, ilikuwa vipi mpaka ukanitafuta leo hii hapa uweze kuzungumza na mimi?
Ya, yani imekuwaga hivi. Nakumbuka kipindi nimekuwa nasoma University Congo Goma. Nikasoma, nilikuwa nazoea kusikia yani wasanii wanaita hapa Bujumbura wakina Big Fizzo, wakina Lolilo. Lakini kuna kipindi ye dada Natacha akatoa wimbo wake na Fally Ipupa Duga ya bonge la ngoma kweli imeiti.
Duga.
Afu mi kwangu ilikuwa ni mshangao mkubwa sana, nikasema la, kumbe Bujumbura kuna wanawake wana kipaji kikubwa. Nikafika natokea la, nikasema nilifurahi sana jini kushazoea kusikia hao ndio wanaita sana hapa Bujumbura. Na nikashazoea kumbi nikafika najiuliza kumbe Burundi kuna wanawake wana kipaji hivi. Nishazoea kusikia muziki ya wanawake kina Sheba, kina Space Diana, kina Yemi Alade, nikazoea kusikia. Nilisikia raha sana kusikia Bujumbura nako nyumbani kuna wanawake wana kipaji kubwa kama kuimba na wasanii wakubwa kama wakina Fally.
Okay.
Yeah. Sa mimi nikafika napata fikra ya kufanya na mie wimbo, nikapata hapo hapo fikra ya kufanya wimbo. Bo nikafanya wimbo, kwa kufanya wimbo nikayabo sikumaliza project. Isa
Ndio ule ambao ulianza nao pale ulikuwa na imba. Ulikuwa na, hebu tupe akapela kidogo wimbo wake tukumbushe watu. Ndio huu wimbo wa Natacha ambao tukumbushe kwa akapela kidogo.
njo ya ni yo wimbo yo.
Natacha la bamba la noma, walai moyo wangu na utesa. Natacha la bamba la noma, walai moyo wangu na utesa. Ni mimi Sami boy, nataka nije kwa kama wewe. Ni mimi Sami boy, nataka nije kwa kama wewe. Na lingi yo baby wa motema, na ndimi yo kotika ngai baby. Ya huyo wimbo nimeufanya. So wakati nilifanya wimbo, kafikia kipindi kwanza nikuje huku Bujumbura kwanza. Sasa ni wakati nikuja huku Bujumbura nikakutana na producer anaitwa Rajo.
Rajo.
Ya
Maeneo kama ni Buterere.
maeneo ya Buterere, lakini first tuliyokutana ilikuwa ni Kajaga.
Kajaga.
Ya tulikuwa na washikaji tukaongea kwa sababu ni producer. Kafikia sasa kipindi tukapanga na programu na Rajo ili niende studio. Nikasikia kazi zake kweli, nikasikia kazi zake ziko sawa. Sasa mimi nikafika napata, nikachukua maamuzi yani ya kulomba ile project ya ile wimbo Kongo ili Rajo imalizie.
Yaani ulikuwa ushaitungia Kongo.
Nilikuwa nishairekodi kabisa.
Okay.
Nikalomba wimbo, wakanitumia wimbo, wimbo kafika, Rajo akaimaliza. Kila kitu kashodio kaisha. Sasa nikapiga nasema hii wimbo sasa nikaiacha, inabidi nifanye video kadiri na uwezo wangu.
Okay.
Nikafanya video. Kafika kipindi tuachie hapa hapa Bujumbura.
Kule kule Kongo au ulifanya vipi? Sasa.
Ikafika sasa kipindi tuachie video sasa. Video wakati tulipoachia, video ikatoka. Sasa baada ya video kutoka sasa, njoo nikasikia sasa producer, siku zikapita kweli, kama tuseme hata wiki tunatafuta kuingia mwezi mmoja. Nikasikia ilikuwa ni masaa 10, nikatoka nikasema acha niende mazoezini. Nikaenda mazoezini. Baada niliporudi masaa 2 ya usiku nikasikia producer Rajo amekuja hapa na DJ anaitwa Dj Mario.
DJ Mario.
Dj Mario anakuja kutafuta.
Terorenga.
Ya, lakini sababu kuja kunitafuta na Dj Mario kwa ni sababu ile wimbo.
Ilikuwaje?
Ibo, yani ile wimbo wakati ilitoka, Rajo akaniambia hii wimbo nimeenda kubuja FM bo, nikakutana DJ Mario wakasema ngo hii wimbo ni kali, ikabidi wampigie sister Natacha simu. Akapenda hii wimbo, akapenda hii wimbo wangu mimi nimefanya kama zawadi kwake kutokana jinsi amenifurahisha sana, amenikubalisha.
Okay.
Ushasikia? Bo, sa ikafika sema mtafute kijana njoo sasa wako yako nitafuta wakanikosa mimi sikukua. Sasa nikasikia sasa matatizo akasema ngo ye sister ametoa, yani tuseme ametoa yani hela kama yani kama kunisaidia, kama kunisaidia kama zawadi ni kunisaidia tu.
Kusaidia au
Yani akanisaidia ni hela, mimi sijui hela jinsi iliendaga na sikuionaga yani.
Haikufikiaga.
Haikunifikiaga. Yani na mimi nikafika tu na kausheva, lakini imeniumaga sana. Imeniumaga sana.
Sasa hauwezi kusema hapa kati unaweza ukasema kwamba ni nani na nani, kwa sababu ni DJ Mario pamoja na Rajo ndio alikuja kutafuta nyumbani. Sasa kati ya watu wawili wewe unahisi ni nani ambao na huyo msaada ulimweza kumfikia yeye kwake na akaweza kuula?
Bo hapo sinda kwa hapo na danganya ili sina uhakika, lakini najua kia kunitafuta tu.
Sasa yeye Rajo haujawahi kukaa naye mazungumzo, umuulize kinaga ubaga kwamba bana, kipindi na Natacha anafanya hivi na hivi, alifanyaga hivi na hivi na baadaye ikawa hivi.
Bo niliwahi kuongea na Rajo, lakini bo sikutaka, bo nimesikia bo Rajo ameniambiaga bilienda hivi kabisa, bo nifasirie vizuri, akanijibu tu tuachane na hivyo tu. Na mimi nikaona tu ni nani mtu mwenye hasira, tukafika na puuzia tu tukakausha.
Na kipindi hicho muda mrefu sana, hata miaka miwili au mitatu kule mbele. Sasa kipindi chote hichi ulikuwa uko, mbona ulikuwa kimya, ulikuwa hujawahi kuzungumzia hili swala?
Nilifika narudia Kongo kumaliza masomo. Wakati yani mimi narudi nikamaliza universite, naingia hapa nikafika nafunga frontiere kuhusu ile ya corona, nikafika nafanya nyingine target sasa pour que niweza, nikasema mimi inabidi haki yangu ni idaa yani.
Okay.
Yeah.
Bana na DJ Mario ushaenda ushaongea naye sasa hivi ili uweze kumuuliza kipindi wanakutafuta kitu gani ambacho kilikuwa anakuwa anakutafutia?
Sijawahi na sijawahi hata kumuona tena, sikumtafutaga.
Jua ni yako.
Bo yani ilitokana yani bona yo wale ni wa DJ. Sasa wale kuwapata na biji kuna wale watu wake. Niko na mtu wa karibu anaweza akampata, lakini bo ule mtu wa karibu yani njoo ule Rajo sasa. Alisema tu tuviache tu. Tuviache tu. Na mimi
Lakini hakufuata sasa shauri ya Rajo, yeye anakuambia tu muache, na wewe ungetakiwa kuacha, usingeibua hata tena hii habari.
singifanya hivyo, niache inabidi sasa niende kuvimbia habari sasa niseme ili hata ye sister akiniona dada Natacha huko akiviona fika, kumbe huyo kijana yani hakupata msaada wake, na inabidi avione. Ya.
Sasa kuna watu ambao sasa hivi wapo karibu na Natacha, tuchukulie kama meneja wake Rafa Nyandwi yupo karibu. Kwani hakuenda kwa Rafa Nyandwi ili aweze uweze kumwambia ili swala ili Natacha aweze kumfikia?
Bo kuonana na ule manager wake sijui Rafa, yani Kivyangu mimi kwangu inaweza kuwa ni kia vigumu jini ni watu wale watu wako na kazi nyingi sana, kumpata inaweza kuwa ni kazi sana. Yeah, inaweza kuwa ni kazi sana.
Kwa hiyo ndio maana umeona ni kazi kubwa ukaamua kumtafuta inakuwa ni ngumu.
Yeah, ndio nikafika nachukua maamuzi nitafute vyombo vya habari.
Sawa. Sasa Natacha wewe aendapo anaanza kafuatilia hii interview. Sasa kitu gani ambacho wewe unamwambia sasa hivi Natacha aweke kwenye akili yake kitu gani?
Bo, kitu chenye mimi kitu cha nakitaka cha kwanza kwanza anapashwa ajue kwanza mimi nampendaga sana tu.
Au kitu gani ambacho unakitaka sasa hivi?
Mimi ni msanii afu mimi ni fanzi wake. Yaani mu Afrika nzima, yani mwana wake wasanii. Yeye ni wa kwanza.
Na vigezo gani ambavyo vinakufanya wewe umpende Natacha?
Cha kwanza kwanza Natacha yani akifanya kitu chake ni kikali. Natacha hajakoseaga mu kitu chake. Yani akifanya kitu ni kikali yani na watu wanakipenda. Ega sister ni yule ni star. Ule ni star sana. Sana. Ni star sana.
Sasa tuje turudi kwenye huo msaada labda ambao inasemekana kwamba Natacha alitoa. Kwa sababu wewe unasema kwamba huo msaada ulitoka, ila sasa inawezekana kuna watu ambao wanaweza kusema na huyu dogo mbona anaongea, ushahidi uko wapi? Hivi kuna mtu ambaye anaweza kusema na ushahidi uko hivi na hivi na hivi. Mtu anaupata wapi?
Ushahidi na Rajo iko pale.
Radio.
Tutamtafuta Rajo ili naye explique vizuri, lakini mimi najua tu pesa imetokaga, lakini sina uhakika kutokana na kisa alikia kunitafuta nyumbani. Sasa watanitafuta nyumbani bure bure tu, hawezi nitafuta nyumbani Dj Mario na kipa na kitu akia kunitafutia, na ni sababu ya ile wimbo. Yeah.
Okay. Na haujapata nafasi hata ya kuzungumza na Natacha labda Facebook, Instagram kamwandikia labda?
Hiyo nafasi ndio nafasi naweza nikaomba hata nyinyi watangazaji munisaidie nipate hata siku moja fursa ya kuonana naye. Yeah.
Lakini mitandao yake iko wazi na anajibu watu ukimwandikia na kujibu. Sijui kwa nini hujafanya hivyo.
Yeah, bo ndaweza nikamwandikia hivyo, kumbe iko na vitu vingi, lakini tu ya maana sana ni kuonana face to face yani.
Ndio ya maana.
Kuna tofauti ya kuandikiana msimu na kuona MTV na kuona macho kwa macho.
Okay. Sasa ukikutana naye utamwambia kitu gani?
Yeah, nikikutana naye kitu nitamwambia. Mimi napenda nisaidie tu muziki wangu ufike mbele tu.
Hicho tu, hakuna kingine.
Yeah.
Kwa hiyo ule msaada unapotezea.
Ule msaada. Ya, pia ni sina muomba tena msaada nyingine.
Au wewe unamwomba msaada mwingine tena. Baada ya huyu unaona kama hiyo imepita hii.
Haipiti.
Haipiti.
Napaswa ajue kama alinisaidia lakini sikupata hiyo msaada.
Hapo sasa nimekusoma.
Yeah.
Yaani unataka kikubwa hajue kwamba alitoa msaada wake lakini haukufika kwako.
Ya ni hivyo.
Okay. Sasa kitu ambacho nadhani kama sisi kama Platform Show tunaweza kukusaidia kwanza ni kufikisha ujumbe huo ambao umeuzungumza, na kama ni kweli hichi kitu ambacho nakizungumza, Natacha mwenyewe anaweza akakibalance chini kwa chini, kinaweza ikafanyika kwa siri au ikafanyika kwa dhahiri, watu wajue kwamba fulani na fulani ilikuwa hivi na hivi, baadaye ina nani. Tutakusaidia sisi kama Platform Show kumfikishia huyu ujumbe ambao wewe umeuzungumza. Na kwa kumalizia sasa, kitu gani ambacho unawaomba wale ambao sasa hivi wanatazama kipindi? Wewe ni msanii na una vibao vyako ambavyo tayari umeshafika. Hebu nikumbushe vibao gani ambavyo umeshawahi kuvitoa? Vipo ambavyo tayari ushatoa?
Ya, vibao vimeshatoka ni vibao viwili tu, hiyo ya Natacha na moja inaitwa Wange. Wange.
Wange ndio ambazo umeshatoa.
Ya.
Na zinapatikana wapi kama mtu akitaka kuzisikiliza au kutazama?
Hizo YouTube.
YouTube channel ya Sami B.
Sami Baby. Sami Baby hapo ananipata kabisa.
Okay. Dawa na shukrani sana. Kama kuna lolote ambalo unaweza kaongezea sasa hivi hapa ili tumalize kipindi, unaweza kuniambia.
Sasa mimi nawashukuru sana Platform Show kwa kunisaidia kupata hichi kipindi.
Okay. Okay.
Na mimi nashukuru, nitashukuru na watu pia wataniona hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Nikutakie tu kila laheri, fanya kazi kwa juhudi, ila usiwe usikate tamaa kwa sababu muziki ndio hivyo, ni vita ambayo ina mambo mengi. Kwa hiyo usikate tamaa, fanya kazi zako taratibu. Nadhani Mwenyezi Mungu atakufikisha pale ambapo unapataka. Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, kama nilivyokuambia, hii hapa ilikuwa ni exclusive interview. Ni kama wewe umefuatilia kwa umakini zaidi, ni sakata la Sami mwenyewe ambaye anadai kwamba Natacha alimsaidia, lakini msaada huo haukuweza kufika, na watu ambao wana kidogo walikuwa kwenye mchongo, kuna DJ Mario hapo na ametajwa vile vile, Rajo Rasta naye ametajwa kama producer ambaye ametengeneza hiyo nyimbo. Kwa hiyo Huu mlolongo ni mlolongo kidogo unaweza kuwa una mkanganyiko, ni vitu ambavyo vinahitaji ushahidi wa kutosha ili kuweza kumshtumu mtu moja kwa moja. Kwa hiyo lakini kama itakuwa na haja si kuwatafuta hawa watu wawili Rajo pamoja na DJ Mario, tutafanya hivyo kwa ajili ya kuweka mambo sawa, kila mtu apate haki zake. Na vile vile dada yetu Natacha kama ulivyomsikia, yeye kama yeye hapa anadai kwamba msaada ambao ulikuwa umeutoa haukumfikia. Bana, mimi sina la ziada. Mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. Nyuma ya kamera yupo mwanangu Juma Cristiano, ndiye ambaye anayekupa vitu vikali na mambo mengine ambayo unayaona kwenye interview. Mimi kama mimi, tukutane katika vipindi vinavyofuata. Bye bye.
Platform Show. Platform Show.